وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: الحديث 36 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه بهذا اللفظ مسلم. Ni hadithi ya 36 min al-arba'in an-nawawiyya, na ndiyo hadithi ya majlisi ya leo. Na kama tulivyoona hadithi ni ndefu kidogo, imekusanya vipande ambavyo huenda vilikuwa vinadhaniwa kila kipande ni hadithi ya kujitegemea, lakini vyote vimekuja kwenye hadithi hii ikionyesha kwamba vipande vyote hivyo ni hadithi moja na mjumuiko wake ndio huu. Hadithi kwa lafzi hii anaipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Dhikri wa Dua wa Taubati wal Istighfar, babu fadli al-ijtima'i ala tilawati al-Qur'ani wa ala dhikri. Lakini vile vile imekuja kwa lafzi tofauti na hii kwa al-Imamu al-Bukhari pamoja na wengine katika wapokezi wa hadithi. Japo hatujaifasiri au kuisherehesha hadithi hii, lakini kama zilivyo hadithi zilizomo kwenye al-Arba'in an-Nawawiyya ni hadithi ambazo zimekusanya masala mengi kwenye maneno mafupi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala kwa mnasaba wa hadithi hii wakati anaisherehesha kwenye Sahihi Muslim, kwenye kitabu kinachoitwa Al-Minhaj bi Sharhi Sahihi Muslim Ibn al-Hajjaj, maarufu kwa sherehe ya Imam an-Nawawi ya Sahihi Muslim. Anasema huwa hadithun adhim jami'un li anwa'in min al-ulum wal qawaid wal adab. Hadithi hii ni hadithi adhim ambayo imekusanya aina mbalimbali za elimu, lakini vile vile misingi na adab ambazo Muislam anataka kujipamba nazo. Wakaongeza baadhi walfadaila walfawaida walahkam. Hadithi hii vile vile imekusanya fadhila mbalimbali, faida mbalimbali na hukumu za mambo mbalimbali. Tutayaona yote haya yaliyoelezwa na al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba yamebebwa na hadithi hii pamoja na yale yaliyoelezwa na wengine min ulama al-hadith. Hadithi hii inaweza kupewa anwani kwamba ni jawami'ul khair, imetaja mambo ambayo ni yenye kukusanya khairi. Tuieleze au tuifasiri walau kwa ufupi, kisha tuje kwenye sherehe ya kipengele baada ya kingine. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, inasimuliwa kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah zimfikie, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam amesema, man nafasa an mu'minin kurba, atakayemnafasi Mu'min kwa tabu, kwa tatizo alilolipata, min kurabi dunya, katika matatizo ya kidunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, Allah atamnafasi huyo Muislam kwa kumuondolea tatizo kati ya matatizo ya siku ya Kiyama. Waman yassara ala mu'sirin, na atakayemfanyia wepesi mwenye uzito, mfano wa mwenye kudaiwa, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Allah naye atamfanyia sahali mamboye hapa duniani na akhira vile vile. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah yumo katika kumsaidia mjawe madamu mja anamsaidia nduguye. Waman salaka tariqan, na yoyote atakayefuata njia, yaltamisu fihi ilma, akawa katika njia hiyo anaitafuta elimu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamfanyia sahali kwa hilo njia ya kumfikisha peponi. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, na hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah azza wa jalla, ikawa kazi yao yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Allah azza wa jalla, wayatadarasunahu bainahum, na wanakidurusu baina yao, illa isipokuwa malipo yao ni haya yafuatayo: nazalat alayhimus sakina, itawashukia sakina bimaana utulivu, wa ghashiyatuhumur rahma, na itawagubika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa haffatuhumul malaika, na watafinikwa na malaika, wa dhakarahumullahu fi man inda, na Allah atawataja waja hao kwa kuwasifia kwa viumbe waliopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, humul malaika. Qala wa man batta bihi amaluhu, na yoyote ambaye itamchelewesha amali yake, yatamchelewesha matendo yake, yatamweka nyuma matendo yake, lam yusri bihi nasabuhu, nasaba yake haiwezi kumharakisha ikamweka mbele. Qala rawahu bihadha al-lafdhi Muslimun, hadithi hii kwa lafdhi hii anaipokea al-Imamu Muslim fi sahihi, kama tulivyoeleza kwenye kitabu dhikri wa du'a wa tawbati wal istighfar, mlango wa fadlu al-ijtima'i ala tilawati al-Qur'ani wa ala dhikri, fadhila za kukusanyika juu ya kuisoma Qur'an na kumdhukuru, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi nambari 2699. Kwa kuanzia mara zote huwa ni kuanza kumzungumzia kwa mukhtasari mpokeaji wa hadithi, kama ndiyo mara ya kwanza jina lake linaonekana. Walillahi alhamdu, hadithi hii kama tulivyoisoma imepokelewa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, na jina lake limejikariri sana, hivyo basi tayari maelezo yake kwa ufupi yameshatangulia kwenye hadithi zilizotangulia. Naye ni Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi radhiallahu ta'ala anhu, an an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam, qal, amesema mtume, man nafasa, na imekuja kwenye baadhi ya riwaya man faraja. Man nafasa tumefasiri atakaye mnafasi, atakaye mnafasi. Wa maana hadha, na maana haya maneno, ay man khaffafa au azala, yoyote ambaye atamuondolea mtu, atampunguzia mtu, ndiyo maana ya kumnafasi. Man nafasa, yoyote atakayemnafasi, bi maana atakayemuondolea, atakayempunguzia, an mu'minin, mu'mini, kurbatan, wal kurba hiya shidda al'azima allati tuqi'u man nazalat fihi bighammin shadid. Kurba ni ile janga kubwa, tatizo kubwa ambalo lau litamfikia mmoja wetu, basi atakuwa katika wasiwasi mkubwa, atakosa raha, linaitwa kurba. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema man nafasa an mu'minin kurba, yoyote ambaye atamuondolea mu'mini janga, atampunguzia mu'min janga, atamsaidia mu'min katika kumtatulia janga lililomkuta, min kurabi dunya, katika majanga ya kidunia. Hapa dunia ina matatizo mengi, laqad khalaqna al-insana fi kabad, shida, tabu, matatizo ni sehemu katika maisha ya dunia, na Allah subhanahu wa ta'ala alishalieleza hilo. Muislamu anatakiwa kuwa tayari kulipokea. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat.
Tunaweza tukasibiwa na ukame, mvua zikakata, tunaweza tukafiwa, tukasibiwa na matatizo kwenye biashara, mali zetu zikakutwa na upungufu na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea katika maisha ya kila siku ya kidunia. Na madamu Muislamu kimbilio lake hapa duniani ni kwa Waislamu wenzake. Kwa hiyo Bwana Mtume anatutengenezea utayari katika nafsi zetu juu ya kusaidiana sisi kwa sisi, lakini zaidi ya hapo kuna ujira mkubwa kwa yule ambaye atakuwa tayari kumsaidia ndugu yake katika imani. Man nafasa an mu'minin kurba, yeyote ambaye atamsaidia mu'min kwa tatizo, kwa shida iliyomkuta, min kurabi dunya, katika matatizo ya kidunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea mja huyo tatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama. Hii kipengele hadi hapa kilikuwa kinatosha kuwa ni majlisi ya leo, lakini madamu himma yetu ni kuimaliza hadithi hii na maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sawfa nasluku maslaka al-ikhtisar fi at-ta'liqi ala hadha al-hadith. Tutakwenda kwa ufupi, kwa mukhtasari usioharibu maana katika kuisherehesha hadithi hii. Cha kwanza ambacho tunajifunza kwenye kipengele hiki cha awali, anna almuslimina jasadun wahid, ni kwamba Waislamu ni kama vile kiwiliwili kimoja, ndugu moja. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatufunza kwamba tuwe kitu kimoja, tusaidiane, si kwenye raha tu, hata tunaposibiwa na matatizo na majanga na tabu. Muislamu pa kukimbilia ni kwa Muislamu mwenzake. Na wewe Muislamu unapojiwa na Muislamu ambaye ana shida, ujue amekuja mahala sahihi. Usimwambie unaye babako mdogo wewe, unaye kakako, unaye nani yako. Hawa inawezekana wakawa ndugu zake wanasaba, naam, ana haki nao, lakini wewe ambaye ni ndugu yake katika iman, haki yake kwako inawezekana ikawa ni kubwa zaidi kuliko haki yake kwa hao ndugu zake. Huenda baadhi yao pia wasiwe wanafanana na yeye katika imani. Kwa hiyo Muislamu anapomkimbilia Muislamu mwenzake, Muislamu anatakiwa alibebe la mwenzake kama vile lake. Ndio maana akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi nyingine, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid, mfano wa waumini katika kupendana kwao, kusaidiana kwao, kuhurumiana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun, kawaida ya kiwiliwili kiungo kinapokuwa na maumivu, tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma, mwili mzima unashirikiana kubeba hayo maumivu. Kama ni kukesha, mwili utakesha; kama ni homa, mwili utabeba homa hiyo ambayo sababu yake inawezekana ni kiungo kimoja tu. Huu ni mfano mzuri wa waumini kuonyesha kwamba wao ni kitu kimoja, ni kiwiliwili kimoja. Furaha ya mmoja wao ni furaha ya wote, na huzuni ya mmoja wao ni huzuni ya wote. Ndio maana misikiti imekuwa ndiyo kimbilio la kwanza la Waislamu wanaposibiwa na matatizo yao, na hasa hata wale ambao wanasimamia misikiti, nafikiri imefika muda wanatakiwa wajiongeze zaidi, sababu msikitini ukiangalia kihistoria tangu zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa ndiyo sehemu ambayo panapangwa utatuzi wa mambo mbalimbali ya kijamii. Nani anaumwa asaidiweje? Nani amekatikiwa na safari asaidiweje? Nani ana matatizo asaidiweje? Na ilikuwa ndiyo sehemu ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anafanya ukaguzi kwa wafuasi wake. Zinapita siku mbili tatu, hamuoni fulani, jamani fulani yuko wapi? Hatuna taarifa naye, nendeni nyumbani kwake mjue ana shida gani. Na watu wakibaini ana shida, taarifa inaletwa kwa Mtume, inaangaliwa namna ambayo mtu huyu anaweza kusaidika. Inawezekana tukiangalia kwa ngazi ya msikiti mmoja mmoja hatuwezi kukidhi mahitaji yoyote ya umma, lakini angalau kuwe kuna nafuu kiasi ya kwamba mtu akikatikiwa na safari na yeye ni ndugu yetu katika iman, hawazi nitafanya nini ili safari yangu iweze kuendelea. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuna mambo kayahimiza.
ambayo yanaonekana hivi sasa ni ya kijamii, ni kama vile hayana mahusiano na Uislamu, lakini pamoja na kuwa ni mambo ya kijamii na jamii yenyewe ndio sisi. Kwa hiyo haya mambo yana uhusiano wa moja kwa moja na sisi Waislamu. Mfano, katika hadithi sahihi amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sab'un yajri lil'abdu ajruhunna ba'da mautihi wa huwa fi qabrihi. Kuna mambo saba malipo yake yanaendelea kumfikia aliyeyafanya hata kama tayari ameshakufa. Katika hayo saba aliyoyataja wakasema, au daran libni sabili banahu, au mtu akajenga nyumba kwa ajili ya wale wanaokatikiwa na safari, au mtu kajenga nyumba kwa ajili ya wale wanaokatikiwa na safari. Tunawapokea kila siku misikitini. Mtu amekuja ana safari ya Dar es Salaam, anakwenda kesho, amekuja muda huu, ina maana huyu anahitajia nauli na automatic atahitajia malazi na yale yanayoambatana, chakula na mfano wake. Kwa inawezekana tukamsaidia hela ya nauli, lakini palipobaki atakwenda kuombea wapi? Na huyu ni ndugu yetu katika imani. Kwa hiyo angalau tukiwa na vitu kama hivi itakuwa tumesaidia pakubwa katika kuwafariji ndugu zetu katika iman wanaosibiwa na matatizo mbalimbali, ikiwemo haya ya kukatikiwa na safari. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki cha awali anatufunza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba sisi Waislamu ni umma mmoja, tatizo la mmoja wetu ni tatizo letu sote. Na wallahi lau Waislamu tutaishi kwa muktadha huu, basi mwenye shida huenda akafarijika kabla hajapata utatuzi, maana anajua shida yake inabebwa na wengi. Ndio maana Waswahili wakasema msiba wa wengi furaha au sherehe. Sherehe kwa maana gani? Wewe walia na mwenzako walia, nani atakayemnyamazisha mwenzake? Kwa hiyo mnajikuta automatiki nyote mnanyamaza tu, kwa sababu ukiangalia mwenzako ana kama hili ambalo wewe limekusibu. Kwa hiyo mnajikuta mnafarijiana nyinyi kwa nyinyi. Katika yale ambayo ni ya kumsaidia Muislamu anaposibiwa na matatizo na yanaingia kwenye maana hii, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama. Katika matatizo ambayo yanaweza kumsibu Muislamu akawa anahitajia msaada ni pamoja na kumtetea asifikiwe na dhulma ya yule ambaye anataka kudhulumu. Kwani hakika dhulma ni sehemu katika matatizo, na wengi huingia katika kudhulumiwa kwa unyonge wao, kwa kuwa hawana watetezi, kwa kuwa hawana watu wa karibu. Sasa tusimuache ndugu yetu katika iman akadhulumiwa, ile hali sisi ndugu zake tupo na tunaweza kumnusuru. Na hii ni kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru, mtetee ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa. Mtetee ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa. Faqalu ya Rasulullah, masahaba wakahoji, ewe mtume wa Allah, ansuruhu idha kana madhluman, kweli inaeleweka namna ya kumtetea kama anadhulumiwa. Afaraita idha kana dhaliman, kama yeye anadhulumu namnusuru vipi? Qala alayhi salatu wassalam, tamna'uhu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasruhu, unamzuia asidhulumu na hapo utakuwa umemnusuru. Kwa hiyo katika matatizo ambayo tunatakiwa tusaidiane sisi kwa sisi ni pamoja na kuzuia dhulma tusizifanye, wala baadhi yetu wasifanyiwe dhulma na wengine wasiokuwa sisi au wengine ambao ni katika sisi. Imekuja hadithi ambayo baadhi ya wanachuoni wameidhoofisha kwa kuwa katika wapokezi wake kuna bwana mmoja anaitwa Ibn Lahia, Abu Abdurrahman Abdullah Ibn Lahia. Huyu bwana maarufu, yani unaposikia tu Ibn Lahia yani ni mtu dhaifu. Ibn Lahia. Walbaadhu hasanahu la'alla lishawahidihi, na wengine wamesema hii hadithi ni nzuri, huenda kwa sababu kuna hadithi nyingine zinatiana nguvu pamoja na hadithi hii. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, man udhilla indahu mu'minun, yoyote ambaye atadhilishwa mbele yake muumini, falam yansurhu, alafu asimtetee, Wa huwa qadirun ala an yansurahu, ile hali ana uwezo wa kumtetea. Adhallahu Allahu ala ruusi alkhalaiq yawm alqiyama, Allah atamdhalilisha huyo mja mbele ya watu wote siku ya Kiyama. Hadithi hii inahimiza na kuonyesha umuhimu kwamba Waislamu tunatakiwa tunusuriane, tuteteane sisi kwa sisi. Na hakika katika matatizo ambayo unatakiwa umsaidie nduguyo pale anaposibiwa na hayo matatizo, hii ni mifano tu, ni pale anaposibiwa na shida akawa anahitajia ili kuitatua shida hiyo mkopo wa kifedha, na una uwezo wa kumkopesha huo mkopo. Ni vyema kama una uwezo na ndugu yako anahitajia na kweli hitajio linaonekana, msaidie kadri ya vile ambavyo unaweza. Jaza yako ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaitwa alqardul hasan. Mkopo ambao unatakiwa umkopeshe ni ule mkopo mwema usiokuwa na riba ndani yake. Mkopo aina hii ujira wake ni mkubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Shida zinazowasibu baadhi yetu tusizifanye kuwa ni fursa kama yanavyofanya mabenki. Shida za watu kwa benki ni fursa, lakini Muislamu mwenzako anaposibiwa na shida iwe kwako ni fursa ya kutafuta kheri na thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe fursa ya kumkandamiza. Leo angalia maajabu ya dunia. Mtu ana shida, anahitajia milioni 1, anakwenda kukopa ili akopeshwe, anatakiwa arudishe milioni 1 na 200,000 kwa mfano. Aslan akili inakataa, sababu huyu hakuwa na hela. Leo anakuja kukopa kwako ili atatue matatizo yake, unamuongezea matatizo. Manake hii 200,000 unayomuongezea, kama ingekuwa na uwezo wa kuipata asingekuja kukopa kwako. Ameona angalau apate milioni ajisaidie saidie kwenye matatizo, unamwambia sawa, nitakupa, lakini utarudisha milioni 1 na 200,000. Huyu umemsaidia, umemuumiza? Hiyo milioni 1 hakuwa na uwezo nayo, kaja ikopa hiyo angalau ajitutumue, unamwambia hapana, utalipa hii na nyongeza kidogo. Hii ni riba iliyo wazi, na watu siku hizi wana lugha tamu katika masala ya riba. Jamani, majina hayabadilishi uhalisia. Al-asma'u la tughayyiru al-ahkam, majina hayabadilishi hukumu. Pombe pombe tu iitwe itakavyoitwa, itabaki kuwa ni pombe wa huwa haram. Riba ni riba, ipewe majina itakayopewa, kwamba hii faida, sijui penalty, wana majina kama hayo, eh? Penalty sijui kitu gani, hiyo ni riba tu, hiyo ni riba. Lianna al-asma la tughayyir al-haqa'iq wa la tubaddil al-ahkam. Kwa hiyo mtu kuwa na tatizo akawa anahitajia msaada wa kifedha, kama unaweza kumsaidia, hakika utakuwa unamsaidia pakubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea matatizo yako ambayo yalikuwa yakukabili yaum al-qiyama. Hakika matatizo ya siku ya kiyama hakuna anayeweza kuyatatua isipokuwa Allah. Kwa hiyo msaada unaohitajia ni msaada wa kutoka kwa Allah peke yake siku ya kiyama. Matatizo ya kidunia inawezekana ukamfuata huyu akashindwa, ukamfuata mwingine akaweza, ukamfuata huyu akakufanyia kiasi, ukamfuata mwingine akakukamilishia. Lakini matatizo ya siku ya kiyama mtatuaji ni mmoja peke yake, wa huwa Allah. Kwa hiyo kama Allah anakufungulia mlango wa fursa, ukimsaidia mwenzako katika dunia, jambo ambalo anaweza kusaidiwa na mwingine tofauti na wewe, lakini akija kwako ichukue kuwa hii ni fursa, kwa sababu itakuwa ni sababu ya kutatuliwa matatizo yako yaum alqiyama. Ndio maana salafu na salih walikuwa wanapojiwa na watu ambao kwao wanataka misaada, wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba pamoja na wanadamu wote, yani Allah hakumuonyesha isipokuwa mimi. Hakika hii ni zawadi nimezawadiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ambazo wanakuwa na furaha ni siku ambazo wamejiwa na watu wenye shida wakawa na uwezo wa kuwasaidia. Anasema mmoja katika wanachuoni, lau mtoaji angejua jinsi anachokitoa kinavyopokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye ingekuwa na furaha zaidi kuliko furaha ya mpokeaji. Lau mtoaji ingejua jinsi sadaka yake inavyopokelewa kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutunzwa na kukuzwa, ingekuwa na furaha zaidi kuliko furaha ya yule ambaye anapokea.
Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama. Ibada hii kama tunavyoona ni ibadatun mutaaddiya, ni ibada ambayo athari yake inamfikia mwingine, na ibada za aina hii mara nyingi zinakuwa na fadhila zaidi kuliko al-ibadatu al-qasira, yani ibada ambazo tija zake na faida zake zinaishia kwa mfanyaji. Kwa sababu wanachuoni katika ugawaji wa ibada kama tulivyowahi kueleza wamezigawa katika mafungu mawili kwenye baadhi ya vigawanyo. Wakasema kuna ibada ukizifanya mnufaika ni wewe tu, lakini kuna ibada ukizifanya wewe unanufaika na mwingine pia ananufaika. Mfano ibada ya as-sala inakuhusu wewe mwenyewe, lakini ibada ya sadaqa wewe unapata thawabu na yule uliyempa hicho kidogo anakwenda kutatua matatizo yake. Kwa hiyo pande zote mbili zinakuwa zinanufaika. Ibada za aina hii ujira wake na malipo yake ni makubwa, na huu ni mfano wa hayo malipo makubwa kama alivyobainisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa muktadha huu ndio maana alikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mwepesi mno kuinua mguu wake kwa ajili ya kwenda kumtatulia mtu tatizo ambalo analiweza, mpaka alifikia kusema la an akhruja au la an akhruja fi hajati muslimin ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hadha shahra. Mimi kuinua mguu nikienda kumtatulia Muislam tatizo alilonalo, napenda zaidi ibada hii kuliko kukaa itikafu kwenye msikiti wangu mwezi mmoja, msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kumsaidia Muislamu kwa shida iliyomsibu, hakika ujira wake ni mkubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na yoyote ambaye atamfanyia wepesi yule mwenye ugumu, Allah subhanahu wa ta'ala naye atamfanyia wepesi katika dunia na akhirah. Wanasema al-mu'sir huwa alladhi athqalathu ad-duyun al-madin, yani al-mu'sir ni yule anayedaiwa na madeni yakawa yamemshinda nguvu, muda wa kulipa umefika, lakini cha kulipa hanacho. Anayedaiwa ana moja kati ya hali mbili, ili tuelewane vizuri kwenye hii hadithi. Waman yassara ala mu'sirin, na atakayemfanyia wepesi mwenye uzito wa deni. Ili umfanyie wepesi mwenye uzito, kuna moja kati ya hali mbili. Hali ya kwanza, wewe uwe ndiye unayemdai. Unamkopesha, mmepanga muda wa kukulipa, muda umefika, lakini cha kukulipa hanacho. Kama utamfanyia wepesi, basi Allah subhanahu wa ta'ala na wewe atakufanyia wepesi katika mambo yako ya dunia na mambo yako ya akhira. Na wepesi umegawanyika sehemu mbili kwa mujibu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Hii ni hali ya kwanza. Ikiwa huyo unayemdai anapata uzito kulipa, basi muongezee muda mpaka atakapopata wepesi bila ya penalty. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Mmekopeshana muda wa kulipa mwezi, umefika mwezi, unayemdai hana uwezo wa kulipa, usifanye hii fursa kwamba sasa kila mwezi panaongezeka asilimia fulani. La, la, la. Unachotakiwa madamu kweli hali yake si hali, na wewe hilo unalishuhudia unaliona, basi namna ya kwanza ya kumfanyia wepesi ni kumuongezea muda, kwamba tuendelee kusikilizia mpaka mwezi ujao, mpaka labda mwakani. Inategemea na aina ya deni, unaweza ukamuongezea muda gani kiasi ya kwamba ahisi kuwa amefanyiwa wepesi na ndugu yake katika imani. Qala alulama wa hadha at-taysir wajibun, na kumfanyia wepesi wa aina hii ni lazima. Sawa sawa, ni lazima. Unaweza kuvumilia, lazima umuongezee muda ndugu yako. Aina ya pili ya kumfanyia wepesi wa man yassara ala mu'sirin ni kumsamehe sehemu ya deni au kumsamehe deni lote. Si lazima ye, lakini ukifanya hivyo hakika itakuwa umemsaidia pakubwa, umemsaidia kiasi kikubwa.
Liqaulihi tabaraka wa taala, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Na kutoa sadaka bi maana mkasamehe kiasi au mkasamehe chote, kwamba nakudai milioni lakini hali yako inaonekana si hali, nimekusamehe 500,000 nakudai 5, pambana na hizo 5. Au inawezekana ukaona huyu kwa hali yake nitaendelea kumtia dhiki, kweli nilimkopesha, alikuwa na shida na alikuwa na nia ya kulipa, lakini kwa hali hii atakufa na madeni akataabike kaburini. Eh bana, nimekusamehe chote. Na unapomsamehe kwa Allah inahesabika kuwa nini? Ni sadaka, na utakwenda kupata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zaidi ya hapo tunarudi kwenye haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, waman yassara ala mu'sirin, malipo yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Allah atakufanyia sahali mambo yako duniani pamoja na akhirah. Amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo imepokea Imam Muslim, man anzara mu'siran au wada anhu adallahu Allahu fi dhillihi, yoyote atakayemuongezea muda anayemdai au akampunguzia katika kile anachomdai, Allah atamweka chini ya kivuli siku ya Kiyama. Na imekuja vile vile lafzi nyingine ya Imamu Muslim, man sarrahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yawm al-qiyama falyunaffis an mu'sirin au yadha anhu, yoyote ambaye atapenda Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee matatizo ya siku ya Kiyama, basi amfanyie wepesi anayemdai au amuondoshe au ampunguzie kile anachomdai. Kwa hiyo ujira mkubwa uliotangazwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba ukimsaidia ndugu yako mwenye matatizo ya madeni, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia sahali mambo yako duniani, lakini vile vile akhira. Tutakuja kuona baadhi ya mifano katika utekelezaji wa suala hili. Lakini jambo la kuzingatia, haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa wewe unayedaiwa, usifanye hiki kuwa ni kichaka ukatengeneza unyonge kwamba huwezi kulilipa deni ile hali unaweza kulipa, ili tu ndugu yako ashawishike akusamehe. Hiyo itakuwa ni khiana. Anayedaiwa hasa anachotakiwa ni kulipa kile anachodaiwa, lakini kama atadhikika, inabaki kwa huyu anayemdai kuangalia atafuata lipi katika haya aliyoelekezwa na sheria. Hii ni hali ya kwanza ya kumfanyia wepesi mwenye madeni pale ambapo wewe utakuwa ndiye unaye mdai. Lakini tujalie anadaiwa na mwingine, unayo nafasi vile vile ya kumsaidia. Ndio maana ukija katika utaratibu wa sheria, hatua ya kwanza, mwenye madeni yaliyomzidi kete amewekewa sehemu katika zakatul mal. Bi maana katika wale wanaopewa mafungu ili wajisaidie kwenye matatizo ni pamoja na yule mwenye madeni. Innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Algharimun hawa ni wale ambao wamebeba madeni ya watu. Kwa hiyo anaingia yule ambaye anadaiwa yeye kama yeye na ameshindwa kulipa, na anaingia yule ambaye kabeba deni la mtu kwa ile ghira, kwanza fulani anakudai, mimi nitalipa, wacha kumsumbua huyu nisumbue mimi. Lakini huyo alobeba pia likamshinda. Kama kutakuwa na fungu katika baitu mali almuslimin, huyu ana haki ya kupewa ili akamalize hayo madeni. Ni katika namna ya kumfanyia sahali. Lakini hii ni ngazi ya jamii au nchi au serikali kwa ujumla. Lakini ukija katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, vile vile tuna jukumu mfano wa hili. Ndugu yako ana matatizo na una uwezo wa kumsaidia lillahi wa fillah, msaidie, jaza yako ni kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, atakayemfanyia wepesi mwenye uzito wa madeni, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atamfanyia wepesi katika mambo yake duniani pamoja na akhirah.
Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walmu'minun, na waumini siku zote kwenye maelekezo ya Mtume sawa na maelekezo ya Allah, kauli yao ni sami'na wa ata'na. Tuangalie sehemu katika tabia za wema waliotangulia kwenye kulifanyia kazi hili. Inasimuliwa, wal hadith muttafaqun alayhi, kwamba Ka'b ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anamdai bwana mmoja anaitwa Abu Hadrad. Kwa bahati wakakutana kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakawa wanakumbushana, bana, deni langu hivi na hivi, mazungumzo. Fartafa'at aswatuhuma hatta sami'ahuma Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sauti zao zikapanda mpaka Bwana Mtume akawasikia, akatoka akaja msikitini, au akakunjua tu pazia akawa anawatazama, akamuita Ka'b ibn Malik, ya Ka'b. Ka'b akaitikia, labbaika ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia, dha' min dainika hadha wa auma ilayhi bin-nisf. Bwana Mtume akamwambia, msamehe ndugu yako katika deni unalomdai, ikiwezekana hata nusu ya deni msamehe. Ka'b akasema, laqad fa'altu ya Rasulullah, nimefanya hiyo Mtume wa Allah kama utakavyo, nimemsamehe nusu ya deni ulivyo nielekeza. Kwa hiyo mgogoro ukawa umeishia hivyo, baada ya kuambiwa tu na Mtume msamehe, akasamehe. Sasa haya yalikuwa ni mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Mtume na mwanafunzi wake, lakini yapo mafundisho au mazungumzo ya pamoja, nayo ni hii hadithi, waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo kama una namna ya kumsaidia ndugu yako unayemdai au anayedaiwa, basi ifanye hiyo namna, jaza yake ni kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa kingine kinasimuliwa inda al-Bukhari wa Muslim, anayesimulia ni Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusikia sauti za watu wanavutana kwenye mambo ya deni karibu na mlango wake, mpaka sauti zao zikapanda. Mmoja akasikika anamuomba mwenzake ampunguzie, kwamba bana, kweli nisamehe hata kidogo, nilipe hata nusu hata robo. Huyu anayedai akasema, wallahi la afalu, hasiwezi kukusamehe deni na kudai, kukopa raha, lakini kulipa unaona karaha, hii inakuhusu mpaka kaburini, sikusamei. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akatoka akauliza, aina almutaalli ala Allah la yafalu alma'ruf, yuko wapi yule ambaye amemwapia Allah kwamba yeye hawezi kufanya wema? Sababu ndugu yake amemuomba wema, amsamehe, ampunguzie sehemu katika deni, huyu akaapa kwamba siwezi kusamehe. Bwana Mtume akasema, aina almutaalli ala Allah la yafalu alma'ruf, yuko wapi yule aliyeapa kwamba hawezi kufanya khairi? Yule bwana akadhihiri akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi. Kweli akamuuliza, ulichokiapia ndio unachokipenda kwamba usifanye khairi? Akasema hapana. Basi akataraja akamsamehe sehemu katika deni ambalo alikuwa anamdai. Allah awaridhie hawa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walikuwa ni wepesi mno kutekeleza maagizo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo fursa kwa watu wa kheri, kama unamdai, unayemdai au mtu anadaiwa na una uwezo wa kumsaidia, kumlipia, kumpunguzia au kumsamehe kabisa, basi itumie fursa hiyo madamu wewe hutaathirika. Hakika jazaa na khairi ni kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati tunakwenda mbele, turudi nyuma pia. Na wewe unayedaiwa usifanye haya aliyoyaeleza Mtume ikawa ni fursa ya kubweteka, kuto kufanya kazi, kutafuta haki ya watu ili ukalipe, kwamba kuna msamaha Mtume alishautangaza usiposamehewa. Kwa hiyo kila mmoja asimamie upande wake, anayedaiwa apambane katika kujilipa deni, na anayedai angalie hali ya yule ambaye anamdai kwamba je, anaweza kulipa ama hawezi kulipa, kwa sababu asli ya deni ni msaada. Deni si mateso wala si mzigo kwa yule ambaye amekuja kukopa. Lengo la deni ni kumsaidia yule ambaye amekuja kukukopa. Kwa hiyo kama utaweza kuupanua ule msaada ni kheri zaidi. Qala wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika kumsaidia mja wake maadamu mja anamsaidia nduguye katika imani.
Hii ni bishara nyingine ya khairi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, baada ya kuwa ametutajia baadhi ya mambo, at-taysir ala al-mu'sir, man nafasa an mu'minin kurba, lakini akayakusanya haya pamoja na mengine ambayo hajayataja, akasema wallahu fi auni al-abdi, ay Allah subhanahu wa ta'ala anamsaidia mja wake kwa mambo mbalimbali. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, madamu huyu mja anaendelea kumsaidia nduguye. Kwa hiyo ili msaada wa Allah kwako uwe endelevu, usikate msaada wako kwa yule ambaye unamsaidia. Msaada wa aina yote, uwe mkubwa ama uwe mdogo, ni sababu kubwa ya kupata msaada wa Allah, tena ulio mkubwa. Msaada wote unaotoka kwa Allah ni mkubwa. Chochote anachokufanyia Allah ni mkubwa, kwani unachofanyiwa na Allah huwezi kufanyiwa na mwingine. Kwa hiyo ili Allah aendelee kuwa nawe ya kunusuru, akufanyie sahali katika mambo yako, endelea kuwashika mikono waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kadri ya vile unavyoweza. Mnakumbuka katika lile tukio la kusingiziwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba ametembea nje ya ndoa, mmoja katika wale ambao walieleza na kueneza hizo habari alikuwa anasaidiwa katika maisha na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Sasa leo zimekuja hizi tuhuma, anatuhumiwa binti wa Abi Bakar Siddiq, na yeye akazibeba kwamba kweli katembea nje ya ndoa, kweli kafanya. Baba Abu Bakar Siddiq kama baba likamuuma, hususan baada ya aya kuteremka kwamba Bi Aisha hahusiki na hizo tuhuma. Abu Bakar radhiallahu ta'ala akachekecha kwamba sasa mbona fulani ambaye mimi ndo mdhamini wake, kweli watu wameyasema na palikuwa na kamoshimoshi, lakini fulani pia akasema, yani amesahau khairi ambazo nilikuwa namfanyia. Sasa kwa taarifa yake, kuanzia leo hapati unga wala mafuta ya taa kutoka kwangu, hapati unga wala mafuta ya taa kutoka kwangu. Msaada niliyokuwa nampa khalas. Allah akateremsha maelekezo katika sura hiyo hiyo, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Bimaana ukifanya na wewe utafanyiwa na Allah. Wala wasiape wale ambao wana uwezo miongoni mwenu kwamba kuanzia leo hatuwasaidii maskini, hatuwasaidii kina nani. Wasiape. Waliafu waliyasfahu, wamekosewa kweli, wamevunjiwa heshima, lakini kinachotakiwa wasamehe, wafute. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hamtaki Allah wasamehe? Abu Bakar akasema bala, Allah tunataka utusamehe. Maana ya hii aya, ili na wewe usamehewe, msamehe huyo mwenzako. Sawa sawa. Kama unataka kusamehewa kweli, anza kumsamehe huyo ambaye amekukosea. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah anamsaidia mjawe madamu mja anamsaidia nduguye. Kwa hiyo msaada wowote ambao unaweza kumsaidia ndugu yako katika imani, msaidie. Hakika ni sababu nayo kupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliulizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ayul islam khair, ni matendo gani katika Uislamu ni bora? Akasema ni furaha unayoingiza katika maisha ya Muislamu mwenzako. Ni furaha unayoingiza katika maisha ya Muislamu mwenzako. Siri ni kwamba kwa mujibu wa haya maneno, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, unapotaka kuishi kwa furaha mfurahishe mwingine. Unapotaka kusaidiwa na Allah msaidie mwingine. Unapotaka kunusuriwa na Allah mnusuru mwingine. In tansurullaha yansurkum, katika maana ya kumnusuru Allah ni pamoja na kuwanusuru waja wa Allah. Ukifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala naye atakunusuru. Kwa hiyo milango iko wazi. Ukitaka khairi ikufikie kutoka kwa Allah, hebu ile khairi ulionayo iwafikie wengine. Ndio maana siku zote wanaoshirikiana na wenzao katika njia za khairi Allah anazidi kuwafungulia, na wanaobana Allah anazidi kuwabana. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, kwa sababu hapo nyuma ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Ma naqasat sadaqatun min mal.
Kama kuna mtu aliwahi kufilisika kwa sababu ya kutoa, huyu hajafilisika, kaishiwa tu na mali, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tajiri. Lakini yule ambaye kazuia akawa bakhili, hata kama atakuwa ni tajiri, huyu mbele ya Allah ni fakiri. Sababu tajiri ni yule ambaye amewekeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ibn Adam mali mali. Mwanadamu siku zote anajitapa kujifakhiri kwamba mali yangu, mali yangu, nina mali, nina mali. Lakini Bwana Mtume anasema mali yako ni ile ambayo umekula ukamaliza, umevaa ukachakaza, umetoa ukawekeza. Hii ndio mali yako. Umenunua chakula umekula kimesagika, umekwenda kutoa uchafu, ndio ushakula mali yako. Umenunua nguo umevaa mpaka imechakaa, kweli hapo umetumia mali yako. Umetoa sadaka ukawekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo utakwenda kuikuta yaum alqiyama. Kinyume na hapo hamna kitu. Hiyo mali utaiacha kwa ajili ya warithi, watajua wenyewe watakavyofanya baada mautik. Sasa leo maal asafi shadid tunajitahidi sana kuwachumia ambao hatujui watakuja kutumiaje. Tunajisahau sisi ambao tuna fursa ya kuwekeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kama una mali usitumie mpaka ikamalizika ukawaacha watoto wako ombaomba. Lakini usisahau pia wewe uliyechuma ukawekeza katika hii dunia, una haki zaidi kuwekeza katika kuijenga Al-Firdaus Al-A'la. Sasa leo kuna watu wamepambana katika maisha, wamejinyima, wameishi maisha ya dhiki, wamekusanya mali. Wakiulizwa mbona hamtumii hata katika mambo yenu binafsi, wanasema watoto. Watoto eh? Yaani kuna watu wanajibakhilia mpaka wao wenyewe. Mtu ana hela lakini akiamka asubuhi anapiga chai kavu, hataki hata andazi. Nini watoto? Watoto huku wanapiga chai, mayai, vitu gani? Mwenye hela zake anawafikiria watoto, watoto hawamfikirii yeye. Umefika mchana kigumu, kuna watu wanaumwa na vidonda vya tumbo. Nini hali? Na uwezo wa kula anao, kulikoni? Unajua dunia nimeshughulishwa mpaka nasahau kula. Utakumbuka nini kama unasahau kula? Na kweli wanasahau eh? Shughuli, dili, pesa huku mpaka kula kasahau. Huyu atakumbuka nini kama kula amesahau? Na hii pesa umeitafuta katika matumizi yake ya awali ni pamoja na kula. Maana ili uishi unatakiwa ule, na sisi tunakula ili tuishi, hatuishi ili tule. Kwa hiyo lazima ule ili uendelee kuishi, kufanya ibada na mambo mengine mbali mbali. Kwa hiyo mali yako kwa hakika ni ile ambayo umewekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ambayo utakwenda kupata ujira. Kwa hiyo kama Allah akakupa fursa ya chochote ambacho unaweza kumsaidia mwingine, msaidie. Allah akakupa ilmu, msaidie mwingine na ilmu yako. Allah akakupa mali, msaidie mwingine kwa mali yako. Allah akakupa maarifa fulani, msaidie mwingine kwa hayo maarifa. Allah akakupa jah na nafasi, unaweza ukamwombea mtu kitu fulani akafanikiwa, tumia hiyo nafasi. Allah akakupa mamlaka, unaweza kuwasaidia wengine, wasaidie kutumia hayo mamlaka. Leo kuna watu wakipata nafasi wanakuwa viburi, wanakuwa jeuri, nafasi zikiwaondokea ndio wanarudi kujumuika na jamii. Hakuna jamii ya namna hiyo. Jamii lazima itakutenga. Kwa hiyo wakati una nafasi ndio muda halisi sahihi wa kujumuika na wengine walioko chini yako. Allah akikupa hiyo nafasi, mamlaka, hebu itumie kuwasaidia wengine, kwa sababu lau watu wangekuwa wanadumu kwenye mamlaka yao, wewe usingefika hapo ulipo. Yule ambaye leo labda ni rais wa nchi mfano, lau ingekuwa anayekuwa rais haondoki, yeye asingekuwa rais. Yule ambaye yeye ni waziri wa wizara yoyote, lau ingelikuwa anayekamata hapo hang'atuki, yeye asingekuwa waziri. Lakini hakadha alhaya, watu wanapasiana na wanapokezana vijiti. Kwa hiyo nafasi ulionayo ni historia tu katika maisha yako. Uliwahi kuwa mchanga, ukafuruka furuka, ukawa kikinda, ukafuruka furuka, ukamaliza kunyonya, ukapanda panda kidogo, ukawa mtu mzima, kama wa kiume ukaoa, kama wa kike ukaolewa, una watoto. Kwa hiyo kila unachopitia katika maisha ya dunia huwa hakidumu eh? Kama ni kipato hakidumu, iko siku mtakuja kuachana na hicho kipato, kwa kufilisika, kwa kuishiwa, au kwa kuacha mali ukaenda wewe, lakini huwezi kudumu na hali moja. Falhayatu la tadumu ala watiratin wahida, maisha haya hayadumu na hali moja. Kwa hiyo unapokuwa na fursa ya kheri na ukaweza kuwasaidia wengine, wasaidie. Angalia tu kihistoria, katika watu wanaoishi maisha mabaya baada ya kupoteza nafasi zao ni pamoja na wale wanaotumia nafasi vibaya.
Kuna jamii sipendi kuitaja maana yake isije ikanikasirikia, lakini kuna jamii fulani wakipata kazi fulani basi wao hawashikiki, hawaambiliki, wanatukomoa kweli kweli. Lakini katika watu wanaoharibikiwa ni pamoja na wao, baada ya kuachia tu hizo kazi maisha yao yanakuwa sio maisha. Na hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unapopata fursa ya kheri, hebu shirikiana na wenzako, wasaidie wale ambao unaweza kuwasaidia. Isiwe ni fursa ya kuwakandamiza watu, kuwanyanyasa watu. Imepitishwa tu kwako hii, lakini kwako haidumu. Iko siku kijiti utamkabidhi mwingine, na huenda ukawa uko chini yake. Sasa utakiona cha mtema kuni. Leo hakika mtu kuwa na nafasi fulani akawa anaishi na watu vyema, hata akija kuikosa hiyo nafasi, jamii itakuwa bado inamjali, inamwombea kheri, kwamba fulani mashallah alipokuwa na nafasi fulani tulikuwa tunanemeka. Kwa hiyo hata akija mwingine, huyu wakale ataendelea kutajwa, lakini yule ambaye alikuwa bepari dhalimu, ile nafasi ikimponyoka, akiingia mwingine, watu wanamwangalia, huyu anaishije? Alikuwa anajifanya zama zile, sasa hivi ukoje? Kwa hiyo ukipata fursa ya kuwasaidia waja wa Allah, wasaidie. Allah subhanahu wa ta'ala naye atakusaidia. Waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, na yoyote atakayepita katika njia ya kutafuta elimu yenye manufaa, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamfanyia sahali kwa hiyo njia aliyoipita, atamfanyia sahali kuifikia njia ya peponi. Bimaana talabu ilmi, kutafuta elimu ni katika sababu za kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini elimu inayokusudiwa ni al-ilmu nafi', ni ile elimu ambayo ina manufaa, kuanzia elimu ya sheria na zile ambazo zinafuata baada ya hapo. La shaka ikiwa ilmu ni sababu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii inaonyesha makanatul ilmi fil Islam, nafasi ya elimu na umuhimu wa elimu katika Uislamu. Naam, kuitafuta elimu ni sababu ya kuingia peponi, lakini vile vile ni sababu ya kuwekwa nafasi ya juu katika pepo. Liqaulihi tabaraka wa taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawasogeza daraja za mbele wale walioamini wakilinganishwa na wale wasiokuwa na imani, na wale wenye ilmu wakilinganishwa na wale wasiokuwa na ilmu. Bimaana waumini ukiwalinganisha na wasiokuwa waumini, waumini wako juu. Na katika hao waumini wenyewe wasomi na wasiokuwa wasomi, wasomi wako juu. Ndiyo maana ya hii aya, yarfa'illahu alladhina amanu minkum ala alladhina lam yu'minu darajat wa yarfa'illahu alladhina utul ilma ala alladhina lam yu'tuhu darajat. Kwa hiyo katika hizo daraja wanazoinuliwa ni pamoja na haya aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Ndio maana katika fadhila za elimu zilizotajwa ni kwamba anayepita njia ya kutafuta ilmu, anayetoka matoko ya kutafuta elimu, basi malaika wa Allah humgubika kwa mbawa zao, bimaana anakuwa katika khairi kubwa. Dhalika lianna alilma nurun walulamau manarat huda. Hii ni kwa sababu elimu ni nuru, ni mwangaza, na wale waliobeba elimu ndio ambao wanawaongoza watu katika njia ya khairi kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ziko hadithi nyingi zilizoeleza fadhila za elimu na fadhila za wanachuoni, lakini inatosha kauli ya mshairi mmoja aliposema watu katika asili wako sawa, abuhum Adam wal ummu Hawa, mama yao ni Adam na baba yao ni Hawa. Lakini watu walipoachana katika ubora ni katika ilmu. Mwenye ilmu ni bora kuliko yule ambaye hana ilmu. Na hakika katika yale yanayoonyesha ubora wa elimu ni viumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja ndani ya Qur'an, na kikubwa alichowatajia ni ujuzi, maarifa waliokuwa nayo ambayo wengine walikuwa hawana.
Mfano Hudhud, si ndege tu wa kawaida, katajwa kwa lipi ndani ya Qur'an? Alikuwa na maarifa ambayo alikuwa bado hajamfikia Nabiullahi Suleiman. Famakatha ghaira ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bi wajituka min saba'in binaba'in yaqin, nimekuja na habari kutoka Saba. Kabla huyu bwana Hudhud, hapa nyuma kuna sisimizi. Wahushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzaun hatta idha ataw ala wadi an-namli qalat namla ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum. Huyu katajwa kwa sababu kuna kitu alikijua wenzake walikuwa hawakijui, ndio elimu yenyewe hiyo. Akatoa na tahadhari, jamani, udkhulu masakinakum, ingieni katika makazi yenu, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kwa hiyo makubwa ambayo alimfanya usisimizi katajwa ni yale maarifa yake, ndio maana katajwa mmoja, ya ayuha namlu qalat namlatun, akasema sisimizi mmoja. Huyo aliyekuwa na maarifa yaliyomfanya akawatangulia wenzake, kuna baadhi ya vitu akajua kabla ya wenzake. Lakini ni kipi kilichomfanya Nabiullahi Adam baba yetu akasujudiwa na malaika kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala? Si ni elimu? Wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Hakika fadhila za ilmu ni kubwa, ni nyingi. Walhadithu anhu yatul, na mazungumzo kuhusiana na hilo yanaweza kurefuka mno, na inatosha fadhila ya ilmu pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomuelekeza na kumwamrisha mtumewe aombe ziada ya kitu kimoja tu, ni ziada ya ilmu. Wa qur rabbi zidni ilma. Hajaomba ziada ya mali, hajaomba ziada ya hiki, hajaomba ziada ya kile. Ziada aliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala aiombe ni ziada ya ilmu. Yanafurahisha maneno ya mwanachuoni mmoja aliposema, kafa bil ilmi sharafan an yad'iyahu man la yuhsinu wa yafrahu bihi idha nusiba ilayhi wa kafa bil jahli dhamman an yatabarra'a minhu man huwa fihi. Inatosha ilmu kuwa ni kitu cha kheri pale unapomuona mjinga anasikia raha akiitwa msomi, na inatosha ubaya kuwa mzigo pale unapomuona mbaya hayuko radhi. Yani inatosha ujinga kuwa mzigo pale unapomuona mjinga hayuko radhi kuitwa mjinga. Katika majina yanayotumika sana siku hizi ni pamoja na ustazi. Ustazi, zaidi hapo kuna shekhe pia, shekhe mpaka msukuma mkokoteni, shekhe shekhe shekhe. Lakini asili haya majina ni watu wenye heshima zao, si ndio? Ndio wanaitwa ustazi, wanaitwa shekhe. Lakini kwa nini mpaka watu wa kawaida wameyakubali? Kwa sababu ni majina ambayo yanatunza heshima. Leo mjinga ukimuita mjinga mtakosana. Ndio maana wajinga huwa wanasema mimi sijasoma lakini hunidanganyi. Akatae tu ujinga wake, wewe utadanganywa tu. Hii sijasoma lakini hunidanganyi, tayari ushadanganywa mpaka hapo. Kwa nini sijasoma lakini hunidanganyi? Ili kukataa tu kwamba yeye sio mjinga, wewe mjinga. Sasa dawa ya ujinga ni usome. Lakini kujifanya wewe wa tauni sijui nini na nini, kuzaliwa Dar es Salaam sawa na form 6, hakuna hivyo vitu. Mjinga atabaki kuwa mjinga, na dawa ya ujinga ni moja, wa huwa taallum. Hapa naona kuna vidubwasha dubwasha vingi vinahusiana na ilmu, lakini tutosheke na hayo. Yule ambaye Allah amemjalia ilmu ana wajibu vile vile kuifundisha ilmu yake na kuitoa ilmu yake, na hii ni sadaka. Wanasema sadaka ya ilmu ni kuifundisha hiyo ilmu, na hakika kufundisha ilmu ni katika amali bora, kwani ni amali za viumbe bora wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa humul anbiya. Kama manabii ni viumbe bora, hakika kile walichokifanya ni bora, na kikubwa walichokuwa wanakifanya ni ad-da'watu ila Allah wa ta'limu an-nas, kulingania katika njia ya Allah na kuwafundisha watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau ingelikuwa kuna kazi nyingine yoyote bora kuliko hii, basi kazi hiyo ingeifanya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini madamu kazi walioifanya ni kazi ya da'wa, fadalla hadha ala anna ad-da'wata ila Allah min ashraf alwadhaif. Hii ikaonyesha kwamba kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika majukumu makubwa, majukumu ya khairi. Qala wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah, na hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa buyutullah hiya almasajid, na nyumba za Allah ni misikiti, na misikiti ni khairu biqa'il ard, sehemu bora katika ardhi ni misikiti, na sehemu ya shari katika ardhi ni wapi? Masokoni. Ndio maana sokoni kule tukiingia kuna dua tunatakiwa tusome. Inasemaje hiyo dua? Ha? Dua ya kuingia sokoni.
Ya kawaida tu. Jamani, hamuhemei? Naam mwalimu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Hii dhikri ambayo tunaisoma kila siku ndio hiyo hiyo, ndio dua ya kuingilia sokoni. Lakini ukiangalia vizuri hii dhikri inaonekana ni dhikri ya kawaida, lakini imebeba vitu vingi. Sokoni pale kila aina ya balaa ipo. Waongo wapo sokoni, sawa sawa. Masharishari mengine pia, watu kushikana shikana kwenye viungo isivyokuwa halali kushikana sokoni huko ndio vitu vya kawaida. Wanaopunja mizani wapo, matapeli wapo sokoni. Kwa hiyo sokoni kumejaa shari nyingi sana. Ndio maana Allah hazipendi zile sehemu. Haina maana haifai kufanya biashara, lakini unapofanya biashara epuka zile sababu ambazo zinafanya soko lisipendwe. Kwa hiyo majtama qaumun fi baitin min buyuti llahi ta'ala, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, wa hiya almasajid. Anayekuwa katika msikiti yupo katika kheri. Ndio maana wanasema baadhi ulama, man kana au man jalasa fi baitin min buyuti llah fa huwa fi hisn, atakayekaa tu katika msikiti yuko kwenye ngome, kwenye himaya, yani amejilinda na maovu mengi. Atakayekaa msikitini akawa anamtaja Allah yuko kwenye ngome mbili. Atakayekaa msikitini akawa anaswali yuko kwenye ngome tatu. Msikitini ndio sehemu salama iliyobaki nafikiri, tofauti na majumba yetu, tofauti na mitaani, tofauti na sehemu nyingine yoyote. Ndio maana imekuwa ndio sehemu inayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wema waliotangulia wanapofunga wanakuja kuzilinda saumu zao kwa kukaa ndani ya misikiti. Wanazilinda saumu zao kwa kukaa ndani ya misikiti. Leo unapokuwa msikitini ukamuona mtu kwa bahati mbaya akafungua simu yake anaangalia vitu vya ajabu ajabu, anaangalia hata mziki, yani itakuwa ni kituko cha dunia hiki. Lakini kwenye haisi kitu cha kawaida tu. Na dunia imekaribia kufikia mwisho bana. Watu siku hizi hawana haya. Mtu na msimu wake mkubwa kaingia Instagram anaangalia vitu vya ajabu ajabu. Inawezekana jibaba ndio limetoka na mtoto linampeleka shule, linaangalia wanawake tu na vyupi vyao. Msimu mkubwa hivi. Wa kulia anaona, wa kushoto anaona, wa nyuma anaona, na inawezekana mtoto pia anaona. Lakini watu wamekufa ganzi, nyoyo zimekuwa ngumu zaidi ya mawe. Nasalullaha asalama. Na haya ndiyo maisha ambayo jamii imeyazoea. Ukiishi nje ya maisha haya pia unaonekana kituko. Bora tuonekane vituko ili tuweze kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika tuko katika zama ambazo anayeshikamana na haki ana haki ya kuitwa gharibe. Ndio zama ambazo Bwana Mtume alistabiri kuwa alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamri, anayeshikamana na dini yake ni kama vile ameshika kaa la moto, yani la muunguza, lakini alitaka. Kwa ndio zama hizi anayeshikamana na dini watu wanamuona kituko, kila udhia wa aina yoyote ataudhiwa. Lakini wewe Muislamu unatakiwa kuwa madhubuti kushikamana na yale maelekezo sahihi. Wamajtama qaumun fi baitin min buyutillah, ikawa kazi yao hawa watu yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana yaqrauna alquran. Haya yaliyotajwa na Mtume ni sehemu katika kuimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaoimarisha nyumba za Allah ni wale ambao wana iman, kama alivyoeleza Allah subhanahu, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Kuimarisha misikiti ya Allah ndicho kinachotakiwa, na kuimarisha kukubwa ni nyumba za Allah kuto kukauka katika kufanywa ibada ndani yake. Miongoni mwa hizo ibada ni haya anayoyataja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, yatluna kitab Allah, watu wanakusanyika wakawa wanakisoma kitabu cha Allah, wanaisoma Qur'an. Hii inaonyesha katika yale yanayofanywa misikitini ni pamoja na kusoma Qur'an. Ndio maana tahfidhi nyingi, vituo vingi vya kuhifadhisha Qur'an, madarasa yao huwa ni misikiti. Wanasomea ndani ya misikiti. Huenda ni kuhuisha sunna hii aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunajua fadhila za kuisoma Qur'an, malipo ya kuisoma Qur'an. Kwa hiyo naomba hapa tutosheke na haya tuliyoyaeleza. Wayatadarasunahu bainahum, Lakini vile vile wanaidurusu Qur'ani baina yao. Na maana ya kuidurusu Qur'an ni kujifunza yale yaliyomo ndani ya Qur'an, kuyajua yapi ya halali, yapi ya haram, na yale mengine yote yaliyobebwa na Qur'an, ndio yatadarasun. Kuna kule kusoma, lakini vile vile kuna kudurusu. Wanafahamishana wao kwa wao, wanafasiriana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa almatlub, kwa sababu kinachotakiwa mtu aisome Qur'an, lakini vile vile aelewe maana ya Qur'an. Kusoma peke yake haitoshi, sababu Qur'ani tunatakiwa tuisome, tuielewe, tuifanyie kazi. Haya yote yanaingia katika haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu bainahum. Na kimetajwa kitabu cha Allah kwa sababu kitabu cha Allah ndicho ambacho kinakusanya ilmu zote. Inaingia ilmu ya hadithi ndani ya yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu bainahum, inaingia ilmu ya fiqh, inaingia ilmu hii, inaingia ilmu ile. Kwa hiyo ilmu yoyote ya manufaa ikifundishwa msikitini, madamu ina mahusiano na kitabu cha Allah, inaingia katika maana wa yatadarasunahu bainahum. Kwa hiyo hata tunaposoma maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inaingia katika maana hii wayatadarasunahu bainahum, kwa sababu hadithi za Mtume ni sherehe ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawa ambao wamekusanyika msikitini kwa ajili ya kuisoma Qur'an, Allah anachowalipa illa nazalat alayhimus sakina, watateremkiwa na utulivu. Watapata utulivu katika nyoyo zao, watapata utulivu katika maisha yao, watapata utulivu yawm al-qiyama. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Kwa hiyo watapata sakina katika nyoyo zao, watapata sakina katika maisha yao, watapata utulivu katika mambo yao. Kinyume chake, anayeacha Qur'an ataishi maisha ya dhiki. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Mambo matatu haitakiwi kupita siku bila ya kuyafanya. Mahia ni mambo gani hayo? Kuswali, kuisoma Qur'an, pamoja na kutoa sadaqa. Hii ni biashara ambayo haina hasara. Nani atanipa ushahidi juu ya hilo? Kuisoma Qur'an, kuswali na kutoa sadaka ni biashara ambayo haina hasara. Nani atanisaidia ushahidi? Innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Surat Fatir. Katika yale ambayo Qur'ani imetuelekeza isipite siku yako bila ya kuisoma Qur'an. Aya ya mwisho katika Suratul Muzammil, alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu. Allah anajua wapo watakaoumwa miongoni mwenu, wengine watakuwa katika fantashiru, wengine watakuwa katika jihad fi sabilillah, lakini iwe itakavyokuwa, faqra'u ma tayassara minhu, isipite siku hujaisoma Qur'an. Tengeneza ratiba yako kuanzia ile unapoamka asubuhi kabla ya kuingia kwenye kazi, pata hata dakika 5, 10, 15 kwa mujibu wa wasaa wako, ianze siku yako kwa kuisoma Qur'an. Utaona mabadiliko fi hayatik. Hii sakina aliyoitaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam itakuhusu. Wa hadha amrun mujarrab. Kwa wale ambao wamejaribu haya maisha wanawezekana wakawa ni mashahidi. Unapokuwa na utaratibu wa kusoma Qur'an, zikapita siku umeihama Qur'an, unahisi pia maisha yako yanaanza kubadilika, yani kuna amani fulani unaikosa, kuna furaha fulani umeikosa. Sasa kama wewe huisomi Qur'an na unajihisi uko sawa, wewe una matatizo tayari, ulishakufa ganzi. Maana mtu anaweza akasema mbona mimi sisomi alafu unajihisi tu nina utulivu. Ah, wewe huna utulivu, ni kwamba tu tayari umeshakufa ganzi. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum arrahma, na watafinikwa na rahma itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hafathum almalaika, lakini vile vile watafinikwa na malaika. Imekuja katika kisa cha Usaid ibn Hudayr radhiyallahu ta'ala anhu, Alikuwa anaisoma Suratul Baqara, mnyama wake amemfunga pembeni. Kila anapoendelea kusoma anamuona mnyama anapata tabu, yani hatulii. Akinyamaza mnyama anatulia, akisoma mnyama anahangaika. Mwisho akaona isiwe tabu, akaacha. Asubuhi akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamueleza. Na wakati anasoma kulikuwa kuna kiwingu anakiona kimetanda. Kila akisoma kiwingu kile kinashuka, kinasogea chini, na huyu farasi ndo anazidi kupapatika. Aliponyamaza kile kiwingu kikapanda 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 mpaka kikapotea. Alipokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia hao ni malaika walikuwa wanasikiliza kisomo chako, na lau ingeendelea wangeshuka mpaka wakafika ardhini na watu wengewaona asubuhi, lakini ulipoacha kusoma na wao wakarudi huko walikotoka. Wahafathumul malaika qala wa dhakarahumullahu fi man inda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawataja watu wa hivi mbele ya viumbe ambao wako kwake, wahumul malaika, yani waje waliokusanyika msikitini wakawa wanajifunza dini ya Allah, wanajifunza Qur'an. Allah anawaambia malaika, waangalieni hawa waja wangu wanafanya kheri. Bali imekuja kwenye baadhi ya riwaya kwamba Allah anatangaza msamaha, hawa wote nimewasamehe. Watu wanapokaa katika majlisi ya ilmu, majlisi ya kheri, wanafundishana alhalal wal haram mpaka wanaondoka tayari wameupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi ambayo ni sahihi, ndefu kidogo na muda tayari umesha taraddad. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Inna lillahi malaika yatufun fi turuq yaltamisuna ahla dhikr. Allah anao malaika wanatembea, wanatafuta watu waliokusanyika kama hivi kwa ajili ya kukidurusu na kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Twende haraka haraka kwenye hadithi ndefu kidogo. Wanapowakuta watu wanakusanyika kama hivi, hao malaika wanaitana kwamba halumu ila hajatikum, jamani, mlichokuwa mnakitafuta ndio hiki, twendeni. Fayahufunahum biajnihatihim ila samai dunya, wanawafinika kwa mbawa zao mpaka mbingu ya kwanza. Hao malaika wanawafinika hawa waja. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza, na yeye anajua waja wangu wanasema nini. Malaika wanajibu, wanakusabih, wanakutukuza, wanakuhimidi. Allah anawauliza, je, wameniona? Watasema wallahi hawajakuona. Atawauliza, itakuwaje hali yao kama wataniona? Watasema lau watakuona watakuwa na ibada zaidi, watakuhimidi zaidi. Kisha atawauliza, wanaomba nini hao wafanyiwe? Watasema wanaomba pepo. Allah atawauliza, je, wameiona pepo? Malaika watasema hawajaiona. Allah atawauliza, mnahisi lau kama wangekuwa wameiona ingekuwaje? Watasema lau annahum raauha kanu ashadda hirsan alaiha wa ashadda laha talaban wa a'zama fiha raghba, lau ingelikuwa wameiona wangekuwa na pupa zaidi ya kuitafuta. Kisha atawauliza, wanaomba kukingwa na nini? Malaika watasema wanaomba kukingwa na moto. Allah atawauliza, moto ameuona? Malaika watasema hapana. Atawauliza, lau wangeuona moto mnahisi wangekuwaje? Watasema lau wangeuona moto wangeuogopa zaidi na wangechukua tahadhari zaidi. Kisha Allah atasema fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum, hao watu hao nyinyi malaika kuweni mashahidi kwamba nimewasamehe. Atasema malaika mmoja katika wale malaika, fihim fulan laysa minhum inma jaa lihaja, kuna mtu hapa huyu lengo lake haikuwa hii darsa, huyu kapita tu bahati mbaya akaunga, kakuta darsa akavamia, wanasema kapandia gari kwa mbele. Qala humul julasa'u la yashqa bihim jalisuhum, hawa ni watu ambao anayekaa nao hawezi akawa muovu, anayekaa nao hawezi akawa muovu. Hii ni hadithi ndefu nimeisoma kwa mukhtasari, inaungana katika maana na hadithi hii. Wa afatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Hakika ni ujiko kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya malaika wake, ni ujiko, ni ujiko, yani ni heko, ni sifa Allah subhanahu wa ta'ala kukutaja wewe mja dhaifu mbele ya malaika. Lakini kuna baadhi ya ibada zikifanyika Allah anajifakhiri kwa hao waja mbele ya malaika zake. Mfano watu wanapokuwa katika viwanja vya Arafat, wana mavumbi, kana hawajaoga, nywele zao timtim. Allah anawaambia malaika, undhuru ila ibadi atawni shu'than ghubra ushidukum anni qad ghafartu lahum, waangalieni waja wangu wamekuja nywele zao timtim, nguo zao zimejaa vumbi kwa ajili ya kunitii mimi. Hawa ndio wale ambao mnasema wakati nawapa taarifa kwamba nitawaumba, Mlisemaje? Qalu wataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Sasa hawa wanamwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, hawa pia wanafanya. Sasa angalieni jinsi wanavyofanya waja wangu. Kwa hiyo Allah yubahi biibadihi malaikatahu. Kwa hiyo katika yale ya khairi ambayo mja akiyafanya, Allah anawataja hao waja kwa khairi mbele ya malaika, ni pamoja na wanapokaa wakakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. La mwisho alilomalizia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, waman batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Hapa kaimiza mambo ya khairi mengi, lakini kuna watu magoigoi, anajiona mimi sharifu, pepo inanuhusu hata bila swala. Hamna hicho kitu. Waman batta bihi amaluhu, yule ambaye matendo yake yatamweka nyuma, lam yusri bihi nasabuhu, nasaba yake haitamuharakisha. Kwa hiyo cha muhimu ni al-amal, usiangalie nasaba kwamba mimi pepo inaruhusu. Kwa nini? Kwa sababu mimi Mquraish. Abu Lahab alikuwa Mquraishi tena very handsome, lakini tabbat yada Abi Lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Kama ambaye yeye ni Abu Lahab ataingia moto vile vile dhata lahab. Ameitwa Abu Lahab kwa sababu alikuwa uso wake unameremeta, kwa hiyo ataingia kwenye moto pia unao meremeta, umchome vizuri. Wa mraatu hamalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Suhaib ar-Rumi, Salman al-Farisi, Bilal al-Habashi, hao wote walikuwa watumwa katika macho ya waja, lakini Allah akawabashiria pepo na wao wanatembea juu ya mgongo wa ardhi. Kwa hiyo kadhia ni al-amal. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwahi kuwakusanya watu wake, akawa anawaita ya bani fulan i'malu fa inni la ughni ankum min Allahi shay'a. Akamwambia ya Fatima i'mali fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Fatima, jitahidi katika matendo, mimi sina msaada na wewe, kama wewe mwenyewe utakuwa nyuma, ili nikusaidie na wewe jisaidie, ili nikusaidie na wewe jisaidie. Ndio maana sahaba mmoja alipopewa fursa ya kuomba kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, naomba niwe peponi na wewe. Bwana Mtume akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, ombi lako zito hili, sasa usijiachiachie kwamba mtume ataniombea, na wewe pambana kuswali. Fa'inni ala nafsika bikathrati sujud. Abu Talib ami yake mtume, huyu kapambana na mtume sana, lakini madamu alikosa tauhid, bwana mtume hana msaada na yeye, zaidi ya kile ambacho kimekuja kwenye hadithi kwamba mtu ambaye ataadhibiwa adhabu nyepesi siku ya kiyama ni yule ambaye patawekwa kala moto kwenye unyayo wake, lakini ubongo wake utakuwa unachemka. Imekuja kwenye baadhi ya riwaya kwamba huyu ni Abu Talib. Hii inaitwa ni adhabu nyepesi, na yeye anaona kwamba hakuna anayeadhibiwa adhabu kali kushinda yeye. Sasa nyepesi ya motoni si mchezo. Lakini kama mtume angekuwa na msaada mkubwa, ami yake alikuwa kipenzi chake, alimtetea sana kwenye dawa, engemwombea Allah hata amtoe motoni. Lakini madamu hapa duniani huyu ami hajafanya ya kheri yale ambayo yatamtoa motoni, bwana mtume hawezi kumtoa motoni kwa dua yoyote. Waman batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Kwa hiyo watu wapambane na matendo, wasipambane na muonekano. Kwa mimi mzuri kuliko fulani, mimi nina hela kuliko fulani. Uzuri wako na hela zako la yughni anka min Allahi shay'a, kwa sababu siku ya kiyama ni yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa man batta bihi amaluhu, na yule ambaye matendo yake yatamchelewesha akamweka nyuma, lam yusri bihi nasabuhu, kwa sababu inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، mtume amesema, man nafasa an mu'minin kurba, atakaye muondoshea janga ndugu yake katika iman, min kurabi dunya, katika majanga na matatizo ya kidunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama, Allah atamuondolea janga tatizo katika matatizo ya siku ya kiyama. Waman yassara ala mu'sirin, na atakayemfanyia sahali mwenye uzito wa deni, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Allah atamfanyia wepesi katika mambo yake ya duniani na akhira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah huendelea kumsaidia mjawe madamu mja humsaidia nduguye. Waman salaka tariqan, na atakayepita njia, yaltamisu fihi ilma, akawa anaitafuta ilmu katika njia hiyo, Mfano wa vikao kama hivi na vingine, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamfanyia sahali kwa hilo njia ya kumuingiza peponi. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, na hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wa hiya almasajid, yatluna kitab Allah, lao ikawa ni kukisoma kitabu cha Allah, wa yatadarasunahu bainahum, na kukidurusu baina yao, wanafundishana kukisoma, wanafundishana tafsiri, wanafundishana ahkam. Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watakacholipwa na Allah atawateremshia utulivu katika nyoyo zao, katika maisha yao, katika kazi zao. Waghashiyatuhum rahma, lakini vile vile watagubikwa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawarahamu. Wahafatuhumul malaika, watafinikwa na malaika kwa mbawa zao. Wadhakarahumullahu fi man indahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atawataja kwa khairi waja hao mbele ya viumbe waliopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Humul malaika. Waman batta bihi amaluhu, na yule ambaye matendo yake yatamchelewesha, yatamweka nyuma kwa kuwa ni goigoi kwenye kufanya khairi, lam yusri bihi nasabuhu, hatatangulizwa kwa nasaba yake. Rawahu bihadha al-lafdhi Muslimun, hadithi hii kwa lafdhi hii ameipokea alimamu Muslim. Muda si rafiki tena, hivyo basi hapa tuwe tumefikia tamati. Majlisi ijayo insha Allah taala tutakwenda kwenye hadithi ya 37. Tunamuomba Allah subhana atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.